Dr. Chaya, jiandae Mheshimiwa Kilumbe.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi hii vile vile mimi kukushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye hii Wizara ya Katiba na Sheria. Nimshukuru sana waziri, Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana, naibu waziri kaka yangu, lakini mwanasheria mkuu wa serikali. Na nachukua nafasi hii vile vile kumshukuru sana katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, mtani wangu Mary Makondo, lakini mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Ole Gabriel kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na leo naomba nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo mawili yanayoendana na masuala ya katiba na sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana Mheshimiwa Rais aliunda tume ya Rais ya haki jinai, ambayo hiyo tume imekuja na mapendekezo 18. Na katika hayo mapendekezo yote yamejikita katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu hususan wananchi wa kawaida wanapata fursa ya kupata haki ya kusikilizwa kwenye masuala ya kisheria. Hili ni eneo la muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo kimsingi ni utekelezaji wa zile 4Rs za Mheshimiwa Rais kwa upande wa reform, maboresho. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu mapendekezo haya 18 yanaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwa wananchi wetu hususan katika utoaji wa haki za binadamu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais ni ile kampeni yake ya Mama Samia Legal Aid Campaign, kampeni ya kisheria ya Mama Samia. Wachangiaji wengi wameeleza huu ni ubunifu mkubwa ambao sasa tunaenda kuwafikia wananchi wa kawaida kule chini. Ndugu zetu wa kawaida kule chini wanapata shida sana za kupata wapi wanaweza kupata misaada ya kisheria. Kwa kupitia kampeni hii tumeona hata Singida alikuja waziri akazindua. Sasa wananchi wetu wa kutoka vijijini, vijiji vya Sanza, Makulu, Kintinku na kwingineko, sasa watakuwa na usaidizi wa masuala ya kisheria. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Hii ni mojawapo ya utekelezaji wa zile 4Rs reform. Ni kuombe waziri sasa hii kampeni ya rais iende ikafanye kazi. Tunataka kuona matokeo, tunataka kuona wananchi wetu wanatetewa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hizo shukrani, mimi na maeneo makubwa mawili ningependa kuchangia leo. Eneo la kwanza ni kuhusu ufaulu wa Law School. Wote ni mashahidi, kwenye mitandao ya kijamii tulishuhudia kelele nyingi sana za wanachuo na wanafunzi kuhusu matokeo ya Law School. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirejee taarifa za mwaka 21-22 kwa bechi ya 33 ya wanafunzi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi walifanya mitihani walikuwa 633. Kati ya wale wanafunzi 633, wanafunzi 26 tu waliofanya mtihani kwa mara moja, first sitting, ndio waliofaulu mtihani. Hii ni sawa na 4%. Lakini kati ya wale wanafunzi 633, wanafunzi 342 walitakiwa kurudia masomo yao, yani supplementary, ambaye ni sawa na 54%. Lakini kati ya wale wanafunzi 633, wanafunzi 265 walifeli kabisa, yani walikuwa discontinued, na hao walitakiwa kurudia masomo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni uwekezaji wa nchi. Kama tuna wanafunzi 633 waliolipa ada, then 4% tu ndio wanafaulu, kuna tatizo sehemu. Kuna tatizo sehemu. Sasa tatizo ni hii, Mheshimiwa Naibu Spika. Analysis yangu inanionyesha kuna maeneo matatu ambayo inawezekana ikawa ni challenge. La kwanza, vyuo vyetu havifanani. Ukiacha kwamba TCU ina regulate na standardize vyuo vyetu, vyuo vyetu havifanani. Mtoto anayetoka UDSM, anayetoka Mzumbe, anayetoka Sauti na kwingine amesoma sheria, kwingine wanasoma miaka 3, kwingine miaka 4, hawafanani. Hawafanani capacities, lakini vile vile ufundishaji haufanani. Kwa hiyo ni muombe waziri wa Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Profesa Mkenda mkafanye utafiti, mjue kwa nini wanafunzi wanafeli. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti wangu umenionyesha kwamba wanafunzi wanafanya masomo 11 ndani ya mwaka mmoja, na wana miezi 6 ya kuingia darasani na miezi 6 ya kwenda kwa ajili ya mafunzo. Lakini kitu nilichojifunza, Kuna wanafunzi wengine wanakutana na yale masomo 11 kwa sababu ya utofauti wa vyuo, anakutana nayo hilo somo mara ya kwanza kwenye law school. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo ndio maana tunajikuta ni 4% tu ya wale ambao wamejiunga kwa ajili ya law school ndio wanaofaulu. Kwa hiyo kuna tatizo sehemu. Lakini tatizo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa nilizopata kutoka kwa hawa ambao waliwahi kufanya hii mitihani, ule utoaji wa zile regular assessment, continuous assessment, matokeo yake unachelewa. Mtu anafanya test 1, anaenda test 2, anaenda test 3, hajawahi kupewa matokeo. Sasa mtu atajiassess vipi kama amefaulu ili aweze kumake progress? Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi ningeshauri muweze kuliangalia. Nashauri nini, Mheshimiwa Naibu Spika? La kwanza, utafiti unaonyesha kwamba ile 4% inawezekana ikawa ni asilimia sahihi, kwa sababu wanafunzi wetu wanatoka kwenye vyuo tofauti tofauti ambao wamefundishwa tofauti tofauti, vyuo vyenye uwekezaji tofauti tofauti, walimu wenye capacity tofauti tofauti. Tunahitaji kuwa na entry exam, tuwachuje kabla hawajaingia kwenye law school, ili tupate wale ambao wataenda kwenye law school, kwa sababu haya malalamiko tunayopata kwamba tunafeli, tunaonewa, nadhani tatizo ni competence ya wanafunzi. Sasa tutawezaje kuwachuja tuwapate wale watu wanaenda kwenye law school? Lazima tuwe na kitu kinaitwa screening test, tuwa screen ili tuwapate. Hivi ni lazima kila mwanafunzi aende law school? Kuna professionals zingine, kuna kazi zingine hazihitaji mtu awe na law school. Kwa hiyo tuwapate wale wenye sifa ili wakajiunge na law school. Lakini ya pili, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tupitie mtaala wa law school, tujiridhishe kile tunachoenda kuwapa wanafunzi wetu. Je, wanastahili? Niliwahi kujiuliza kitu kimoja. Law school should be a non-academic program. Walishasoma miaka 4 huko, mlishawapampu na theories na principles. Tunahitaji waende kwenye practice. Kwa hiyo it is a non-academic program, na ndio maana inafundishwa na watu waliobobea, walioko kwenye field, majaji na watu wengine. Sasa tuangalie huu mtaala wetu, sije tukarudia yale yale tuliyomfundisha year 1 akiwa UDSM, year 2 akiwa Mzumbe, tunataka kuyarudisha tena kwenye law school. Tutakuwa tuwatendei haki. Tuwafundishe vitu vitakavyowajenga professional yao. Kwa hiyo ni eneo la pili mimi ningeshauri. Lakini la tatu ambayo nimelieleza, tutumie walimu ambao kwa kweli ni wabobezi, wamekaa field, kwa sababu lengo letu hatutaki kurudia theories tulizowafundisha. Tunataka kuwafundisha kazi. Ili kumfundisha kazi, mtumie mtu ambaye yupo kazini. Na hilo najua mnalifanya, lakini nasisitiza muendelee kulifanya. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi kule kwangu Manyoni. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umetujengea mahakama ya kisasa ya wilaya pale Manyoni, haijawahi kutokea. Lakini umetujengea mahakama ya mwanzo ambayo imeungana na jengo la mahakama ya wilaya ya kisasa. Lakini mahakama zetu za mwanzo nyingi zina hali mbaya. Mbaya zaidi, wananchi wetu wanapata shida, wanatoka umbali mrefu kutembea kwenda kutafuta huduma za kisheria. Kwa mfano Sanza hawana mahakama kule, kuna jengo ni kachumba kamoja. Heka, Chikola, Nkonko, lakini Kintinku hawana mahakama za mwanzo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye maeneo haya niliyokutajia, eneo la Sanza, eneo la Nkonko, eneo la Chikola na eneo la Kintinku, tunaomba uje utuboreshee majengo ya mahakama. Mheshimiwa Rais anasisitiza 4R. Katika ile R ya reform, mojawapo lazima tuweke maboresho kwenye mahakama zetu. Tuwe na mahakimu wa kutosha, lakini vile vile majengo yetu yavutie, mtu hata anapoenda kudai haki awe kwenye mazingira salama. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, ni swala la watumishi wa mahakama. Tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa mahakama, hususan pale Manyoni. Lakini hili lingine, unamkuta hakimu wa wilaya amepanga mtaani. Hakimu wa wilaya amepanga mtaani, na kwenye ile nyumba aliyopanga landlord, mle mle kuna kijana ambaye ni kibaka, kila siku anapelekwa polisi mahakamani. Huyo hakimu atatenda haki? Niwaombe Mheshimiwa Waziri, tuwajengee nyumba mahakimu wa wilaya, hasa wale wa viongozi wa wilaya, wawe kwenye mazingira salama. Kuwaweka mtaani sio salama kwao. It is very risky. It is very risky. Kwa hiyo mimi ningeshauri mahakimu wale viongozi wa wilaya tuangalie, tuwajengee nyumba kama tunavyojenga nyumba za wakurugenzi, tunavyojenga nyumba za viongozi wengine wakuu wa wilaya.
Mahakimu wa wilaya nao tuwajengee nyumba. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru, lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anaifanya. Nakushukuru sana sana.
Asante Mheshimiwa Kilubengende.